Na mtazamaji, tukiachana na masuala yanayofungamana na kongamano ambalo linatarajiwa humu nchini wiki ijayo, Renson Mulele aliyeteuliwa na rais kuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma amepigwa msasa na wabunge hii leo, huku akitakiwa kueleza kwa mapana sababu halisi za kuondolewa kwa kesi za watu mashuhuri nchini mahakamani. Mulele alitakiwa kueleza uwezo wake wa kuhimili shinikizo la kuchukua maamuzi ya kisiasa endapo atapewa wadhifa huo. Mulele aliyetetea uwezo wake wa kuhudumu kwa wadhifa huo pia alipata cheche za wabunge kutakiwa kueleza kuhusu hatua ya ofisi ya mashtaka ya umma kupinga dhamana kila mara. Mulele amepigwa msasa kumrithi Nurdin Haji aliyeteuliwa kama kiongozi wa kitengo cha ujasusi nchini NIS.
What are you going to do to cushion your office from that political interference, instigation, and whatever else is likely to be, so that we politicians, including myself, do not use your office to settle scores?
The issue of political interference, I don't think that will happen in my tenure because I am guided by the Constitution and the rule of law when handling any matter for any citizen. It does not matter whether it's a politician, it's a normal mwananchi, we just guided by the law. The issue of withdrawal cases is anchored in law. But again, withdrawal of cases, the factors that lead to withdrawal of a case. And before that is done, the DPP makes presentations or applications to the court when a matter is to be withdrawn. And we have seen in some of those cases where we were saying high profile, where cases were withdrawn, some of the investigators on oath saw that the evidence that they had given to us was illegally obtained.
Na visa vya maambukizi ya HIV.